بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم، وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة. ليس لها من دون الله كاشفة.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم تقبل منا دعاءنا وأصلح أحوالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Naam, tumeshaifungua shughuli yetu. Ni shughuli fupi Ya kuwakirimu wale ambao wamesoma tafsiri ya Juzuu Amma kwa kuikamilisha, ambaye kiongozi wa somo hilo ni Sheikh Muhammad Taha, tunaye hapa mbele. Lakini pia mgeni wetu rasmi wa leo ni Sheikh Abdurrahman Muhanna Kiwashi. Ratiba inayofuatia ni utambulisho mfupi, nitafanya mimi mwenyewe kwa haraka haraka. Tunaye Sheikh Rashid ambaye ndio imamu mkuu wa msikiti huu, lakini pia tunaye Sheikh Taha ambaye ni mwalimu, lakini tunaye Mwalimu Alawi Suleiman Alawi, yeye ametunga mkono leo hii, miongoni mwa walimu wazuri kabisa katika usomaji na ufundishaji. Kwa hiyo naamini baada ya hapo tutapata bwana, kuna hichi tukirekebishe, tukifanyie. Huu ni mwanzo. Lakini tunaye Mwalimu Akshei maarufu, naye amekuja kutuunga mkono katika hafla hii. Takbiri! Hii inaonyesha ni jinsi gani watu walitaka jambo, na Mwalimu Akshei ni mmoja katika wanafunzi, japo majukumu yalimkamata kamata, ni mmoja katika wanafunzi. Lakini tunao wanafunzi ambao wapo, haina haja ya kuwataja watu wote kutokana na muda wetu ambao tulikusudia kutumia ni dakika 25. Lakini tunaye mama yetu mlezi, yupo mama kule nyuma, amekuja kuwakilisha kina mama wote wa sehemu ya Pichani. Tunaye takbir. Na insha Allah mara tu baada ya hapa tutamuinua Sheikh Taha, na baada ya Sheikh Taha atainuka Sheikh Washi. Yote ni kupata, ni kutaka fadhila na kuhitaji thawabu, lakini pia kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimuinue Sheikh Suleiman, ni mwanafunzi katika wanafunzi ambao wanasoma katika darasa hilo, kuja kusomea ma tayassara min al-Qur'an. Atasoma kwa aya ambazo tumezichagua. Maana baada ya hapo watoto ingia Sheikh Taha atasogea inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم الإسلام وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا.
Salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Amma ba'd, fa ya ibadallah, nawahusia katika suala zima kwanza la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kutokana na jambo ambalo limetukutanisha kwa siku hii ya leo ni jambo adhim, jambo la kiilmu, jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila jambo la kheri linapofika mwisho au linapofika katika sehemu ambayo imekusudiwa au imetarajiwa, anapasa kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii aliyotupa. Semeni alhamdulillah. Japo ni mwanzo na muendelezo upo, lakini kumshukuru Allah katika hatua ambayo tume. Kwa hiyo niwahusie tu kwamba elimu haina utoto, haina ukubwa, haina umri, haina cheo, kwamba mimi nina cheo siwezi kusoma, na hadhi na mali siwezi kusoma. Hapana, sivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maulama wanasema elimu haina mgawanyo kiasli. Tukisema kwamba kuna elimu ya dunia na elimu ya akhera, kwa mtazamo wa Uislamu hili ni kosa, si sahihi. Elimu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, zinatuandaa hapa kwenda akhera, lakini hatuwezi tukaigawanya elimu kwa mfumo huo kwamba kuna elimu ya dunia na elimu ya akhera. Lakini wanawachuoni hawa wakatuambia tunaweza tukaigawanya elimu katika malengo, kwamba mtu anasoma kwa lengo gani. Wao wakaigawanya katika makundi mawili katika hayo malengo. Kuna elimu ambayo inasomwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na elimu ambayo inasomwa kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Hii ni katika malengo. Ama katika asili kuigawanya elimu haifai. Kwa hiyo ni wasihi wana darasa kama tulivyokusudia kwamba huu ni sio mwisho, bali ni furaha ya kulitukuza jambo letu na kulitangaza, lakini bado darasa litaendelea. Na kama sikosei kwamba wanadarasa walisema tafsiri ianze tena upya kwa vipindi viwili, asubuhi na jioni. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Swaleh, ni kuombe uje kumkaribisha Babi Sheghere, Babi Wana, ili azungumze nasi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetokea katikati ya jambo, lakini Sheikh Mkuu Sheikh Dimoso, Sheikh Wakata amenitisha ile jukumu la kumkaribisha Baba Kiruwasha ambaye tunasema ni mlezi wa familia, na kila jambo linaanza kwenye familia. Kwa hiyo nimepewa ile jukumu la kumkaribisha shekhe huyu kuja kuzungumza nasi, kutupa nasaha na kutuelekeza jambo gani tuweze kufanya na jambo gani tuweze kujiepusha nalo. Na ukiona katika taifa kuna uharibifu mkubwa, basi maharibiko hayo yameanza ngazi ya chini kabisa ya familia, ndio yakaja mpaka katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nimkaribishe rasmi Baba Kiruwasha aje aongee na sisi, kwa sababu ni mlezi wa familia, basi aje atupe yale ambayo anahisi kwamba sisi atatufaa. Karibu sana inshallah Baba Kiruwasha, uongee na sisi inshallah.
Alhamdulillahi alqail waratili alqur'ana tartila wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqail khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri Wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii darasa mimi imenifurahisha sana. Kwa sababu gani? Yasoma Qur'ani na tafsiri yake. Qur'ani ukiisoma unatakiwa uizingatie. Huwezi kuizingatia Qur'ani kama hufahamu maana yake. Kullu kalamin falmaqsudu minhu fahmu maanihi, kila maneno makusudio ya yale maneno ni kufahamu maana yake. Mtu anasoma lugha ya Kiingereza, Mswahili lugha yake ni Kiswahili, anasoma lugha ya Kiingereza, maana yake anataka afahamu maana ya ile lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kichina, lugha sio ya Kijapani, ni kwamba mtu anasoma ili afahamu maana ya ile lugha. Ada kawaida ilivyo, yani ile kawaida inakataa kabisa kwamba watu wasome kitabu labda cha fani yoyote ile, labda fani ya tiba au mambo ya hisabu, alafu kile kitabu kisishereheshwe kikaelezwa maana yake. Aje mtu anatufundisha, kwa mfano hawa watoto wetu wanaosoma huko mashuleni wanasoma na biology kwa Kiingereza huko, lazima washereheshewe wao ile lugha, wameshafundishwa, wameelewa maana yake, alafu ile kitabu wanasoma na kielewa na shereheshwa. Wangesomeshwa hivi hivi kwa sababu ni Waswahili, wasingeelewa kitu. Kuzingatia na kuonyeka kwa haya maneno ya Allah tabaraka wa taala ndiyo makusudio muhimu katika makusudio ya hii Qur'ani tukufu, ndio lengo. Falaisa min makasidihi an yuqra, sio makusudio yake tu kusomwa tu au an yuhfadh au kuhifadhiwa tu, bal aidan allubu walmaqsadu walhadafu an yatadabbara alinsan, bal makusudio na lengo ni kuzingatia mtu. Faidha tadabbara taathar, akishazingatia maana ya Qur'ani anaathirika. Wa idha taathar, akishaathirika taghayyar, anabadilika. Wa ghayyara min hayati, na anabadilisha maisha yake. Kama alikuwa mwizi anaacha wizi, kama alikuwa ni msengenyaji anaacha kusengenya. Maana Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'd, inasoma unaelewa. Allah anasema tusisengenyane. Mtu anaathirika na nini pale, anabadilika. Akishaathirika anabadilika. Kwa hiyo Qur'ani inavyosoma hapa na tafsiri zake hasa ndivyo inavyotakikana watu wajue maana ya Qur'ani, na ndiyo lengo kuu Mungu ameleta hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo, kama hujui maana yake utakuongoza vipi? Kwa hiyo darasa iendelee. Mwenyezi Mungu atie baraka. Mashekhe, ndio sisi ndio hafifu, na sisi mtuombeeni dua tuje tuhudhurie kwenye darasa inshallah. Wanafunzi inshallah waongezeke, mwalimu usife moyo. Mwenyezi Mungu atakulipa, atakulipa tu. Allah ameahidi atakulipa, hata kama pesa hakuna. Pesa sio chochote bwana, Allah atakulipa, na ukikaa vizuri pesa pia zitakuja. Mimi nadhani sizungumze maneno mengi, tumuombee dua sana shekhe wetu wa kata huyu, Mungu ampe maono zaidi na awe na moyo zaidi, atuhimize zaidi na zaidi kusoma Qur'ani inshallah, pamoja na tafsiri zake, alafu tuifanyie kazi Qur'an kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.